Mama, hii tunahitaji hii.
Ipi?
Hii hizi.
Hizi ni bustani ya viroba.
Bustani ya viroba,
Hii bustani ya viroba.
Ehe, tumetumia mifuko, vindoo, ila kwa sasa hivi sana tumetumia mifuko. Tumejengea na huku tukaweka mbegu zetu za kiasili.
Ah, hii naye tunaita bustani gani?
Hii bustani ni za juu.
bustani za juu,
Za juu. Kwa hiyo hizi ni mbegu za asili.
Ndio. Huu mchicha ni mbegu za asili, zote tulizotumia hapa ni mbegu za asili.
Aha.
Ndio.
Sasa mnafanyaje? Maana naona mnakatakata au zinatumika?
Tunapunguza ili sitoe mbegu mapema.
Mm.
Kwa hiyo tunamwagilia ikifika nyakati za jioni na asubuhi sana tunamwagilia. Baadaye tunachuma kwa ajili ya kutumia matumizi ya nyumbani.
Ah, mnakula.
Tunakula na kuuza pia tunauza.
Ah, na kuuza mnauza.
Ndio.
Ngoja na mama Mbula.
Na
Mmelima? Si mmelima, si kuna ugumu gani kutengeneza kitu kama hichi?
kwanza upatikanaji wa miti.
Mm.
Kuna mazingira fulani huwezi kupata miti kama hii. Ni miti ya asili. Kuna watu wanatumia miti lakini sio miti kama hii. Hii ni miti unaweza kutumia ndani hata ya miaka 3.
Mm.
Kwa hiyo hii miti ni ya asili na ni miti ambayo ni migumu mno.
Mm.
Haipekechwi ovyo na wala haiharibiki na udongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo namna ya upatikanaji wake inakuwa ni changamoto sehemu zingine kuipata.
Mm.
Kwa hiyo ndio ugumu wake. Lakini pia na udongo, kuna mazingira mengine kupata udongo kama huu wanaukosa.
Mm.
Lakini namna umeona hapo walivyojaza udongo, wametumia udongo mwingi pamoja na majani, ndio unaona mimea iko vizuri.
Tuambie faida zake ni zipi?
Faida zake, faida
Mm.
ya kwanza unatumia maji machache kwenye hichi kihenga cha namna hii.
Mhm. Mm.
Lakini faida ya pili, mboga zako zinakuwa zimejikusanya kwenye eneo moja ambalo haujazitapanya, ziko sehemu moja.
Mm.
Faida nyingine kwenye kutumia hizi bustani za juu ni kwamba zinatunza unyevunyevu, kwa sababu unapoweka majani chini unaweka udongo, unaweka majani unaweka udongo. Kwa hiyo yale majani yanatusaidia kutunza unyevunyevu. Kwa hiyo utatumia maji machache, lakini bustani yako inaendelea kumea kwa siku zote.
Mm. Na matumizi mengine ya mboga?
Matumizi ya mboga, mboga hii ikiendelea kustawi namna hiyo wanachuma, hawa kina mama wanatumia mboga hizi majumbani, lakini pia watu wengi sasa wamejifunza kupitia hapa, kwa sababu ni bustani mama.
Mm.
Kwa hiyo watu wanakuja kutoka sehemu tofauti tofauti kuja kujifunza hapa na wanaingiza kipato kwa sababu wanauza.
Mm. Sawa, wape ushauri, wape ujumbe wote watu ambao hawana vitu kama hivi makwao.
Jamani, kwa wale ambao hamjatengeneza bustani za juu, kutoka labda kulingana na mazingira mliopo, unaweza kutengeneza bustani ya juu kama una miti, unaweza kutengeneza. Lakini kama huwezi kutengeneza bustani ya juu, tumia mifuko au vindoo kutengeneza bustani zako. Hizi bustani zina faida kwa sababu akina mama sasa hivi hatukimbii sokoni, hizi mboga zinakuwa ni salama kwa sababu unazihudumia mwenyewe, hazina dawa zozote, tunatumia za asili. Kama hapo ukiangalia tumepanda mpaka rosemary. Kwa hiyo rosemary inasaidia kufukuza wadudu. Kwa hiyo sasa hivi hapo ukija unakutana na rosemary imeenea kote hapa.
Mm.
Hapo bado tu kuchanua uone maua yake.
Mama, hebu waambie Kiruga sasa alichokisema huyo.
Alichokisema huyu?
Waambie Kiruga, kinani Kinyaturu.
Haya.
Twende.
Alichoongea mwalimu kwamba nyanyi ine gofande mu masengwa ishoni age Nyaturu, alafu gutendea nyanyi igintonto mwilongole gunto utiohanga muda ukuni wofakasya mbeyu yako ikutendeka ilundile, alafu wananchi antu vyuya nyanyi gwa muda ulifu soko maji echinji kulenge etio yaga itendala yono gutendie nyanyi gintonto, alafu mbolea yene gumitende mahwa gwatende ntunde gwatende mahwa gwatende ntunde.
Mm.
Kwa hiyo nyevu gutendeka ulifo utotu ulifo gwa muda ulifu.
Mm. Mm. Wajefia ino.
Wija karibuni moja gifunza Kilongi hapa.
Ala, kabisa tunajifunza, hamna shida.
Moja gifunza hapa Kilongi moja yenga bustani ishoni age Nyaturu.
Mm. Aha, asante sana.
Asante.
Bustani ya Kiroba kama ambavyo unaweza kuiona hapa, namna ambavyo